TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Kubwa zaidi wiki hii ni klabu ya Yanga kukabidhiwa ubingwa wa 30 wa ligi kuu ya NBC. Mara baada ya sherehe za ubingwa, mashabiki wa Yanga pia kesho yake walijitokeza kwa wingi katika dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya Supu Day pamoja na gwaride la ubingwa.
I love you Yanga. Mwah.
Wiki hii katika Yanga TV tutaangazia matukio mbalimbali ya sherehe za ubingwa wa klabu ya Yanga, sherehe ambazo zilifanyika katika dimba la Benjamin Mkapa katika mchezo kati ya klabu ya Yanga dhidi ya Tabora United, mchezo ambao Yanga waliibuka na ushindi wa mabao 3-0.
Azizi ameweka kwenye njia ndani kumtafuta Kibabage, wanatengeneza shambulizi Yanga, Kibabage anaingiza ndani kule, gonga kichwa kile, gonga ndani, gonga kichwa tena, mpira uko ndani ya nyavu. Anaitwa Joseph Gede, anaitwa Joseph Gede, amewanyanyua wananchi hapa, na anarusha chini zaidi kwa Dickson Job. Mali iko kwa Mudathir Yahya bas, Pacome Zouzoua, Mudathir, Maxi, Pacome anaweka kwenye njia, kuna kataliwa bado, piga Maxi pia Zangeli juu ya nini, ndenge nini, ananyosha moja kwamba limeongezeka sasa ni 11 kwenye magoli yake. Weka kwenye njia kule kwa Skudu, Lomalisa kwa kwanza kutuliza, tumbukiza kubwa ndani kule Lomalisa, Aziz Ki mwamba wa Ouagadougou hatimaye.
Mara baada ya mchezo huo sasa, kilichofuata ilikuwa ni kukabidhiwa ubingwa wao wa 30 ambao wameutwaa msimu 2023 na 24.
13-24, mwali na mwali kenda kuwekwa sehemu ambayo inatakiwa liwekwe kwa ajili ya taratibu nyingine za kukabidhiwa. Taratibu. Mfano wa ATM kutoka kwa wadhamini NBC. Kwa muhusikano hilo linakwenda kuwekwa kwenye sehemu yake, ikisubiri taratibu za makabidhiano.
DJ.
Hongera sana Young Africans Sports Club. Hongera sana Young Africans Sports Club kwa kutwaa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Niwakumbushe tu, mpaka kufikia hivi sasa klabu ya Yanga imecheza michezo 29 kati ya 30 itakayokamilisha msimu. Wamekusanya jumla ya alama 77 wakifunga mabao 67 na kuruhusu mabao 11. Kunradhi, na kuruhusu mabao 13. Asante. Katika michezo 29 klabu ya Yanga imefanikiwa kupata ushindi katika michezo 25. Wametoka sare michezo miwili na kupoteza michezo miwili pekee. Hawa ndio mabingwa wa ligi kuu ya NBC msimu wa 2023 2024.
We planned a goal. It's our team, it's our time. Wananchi tufurahi pamoja, tufurahi pamoja, tucheze na kuimba pamoja, na kuimba pamoja. Oh, daima mbele.
Zoezi la kuvisha medali mabingwa, zoezi la kuvisha medali mabingwa wa ligi kuu ya NBC msimu wa 2023 2024 klabu ya Yanga limekamilika kwa usalama kabisa. Na sasa ni wakati wa kukabidhi mwali kikombe cha ubingwa. Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ndugu Wallace Karia anakwenda kuchukua kikombe kile na moja kwa moja akiambatana anakwenda kukabidhi kikombe cha ubingwa kwa nahodha wa klabu ya Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto. Wakati wa kupiga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele. Asanteni sana viongozi, tunashukuru kwa kukamilisha zoezi hilo la kukabidhi kikombe cha ubingwa, na sasa mtatupisha tuendelee na sherehe yetu.
Twende wananchi, twende, twende, wese. Twende wananchi, wewe
Zawadi kwa mwanangu, maana kaja na ubingwa, alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Sawa, hebu tueleze kidogo, ilikuwa ni msimu wa aina gani mpaka wananchi mnaenda kuchukua ubingwa?
Ulikuwa ni msimu mgumu na timu zipo vizuri, zinapambana, zinatoa challenge nzuri. Kwa hiyo na mwakani Mwenyezi Mungu ajalie timu ziwe hivi hivi, inakuwa kuna ushindani mzuri zaidi.
Ilikuwa ni furaha kwa Tanzania nzima kwa ujumla, kila mwananchi anayependa shabiki wa Yanga, anayopenda Yanga. Kwa hiyo nawapongeza mashabiki wetu kwa ujumla tokea tulipoanzia mpaka tunapoenda kuishia, kwamba mchango wao ulikuwa mkubwa sana. Pamoja na benchi la ufundi na viongozi wote tumeshirikiana kwa pamoja mpaka sasa tumeweza kuchukua ile kombe la 30 na mara tano kwangu mimi mfululizo. Tunasema kwamba alhamdulillah.
Kuchukua mataji ya NBC kwa miaka mitatu mfululizo, it's not a joke. Kila mmoja alikuwa hana imani na sisi mwanzoni, naweza kusema. Na baada ya hapo tukachukua kombe la kwanza, ikaonekana labda ni kitu ambacho kimetokea kwa bahati mbaya. Tukaenda kupata kombe la pili mwaka jana, ikaonekana kwamba itakuwa kazi ngumu kwetu ku maintain, na leo mwaka huu tunaweza kuchukua kombe la tatu mfululizo. Ni jambo kubwa sana kwetu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Haikuwa kazi rahisi ku maintain kiwango cha namna hii, kuweza kuchukua ubingwa mechi tatu kabla ya ligi kuisha, na leo tunaweza kukabidhiwa kombe letu. Kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nichukue fursa hii kuwashukuru sana wadhamini wetu, SportPesa ambaye ni mdhamini mkuu, GSM, Azam Media, Afya Water, NIC, Karim G kupitia Hero na wadhamini wetu mbalimbali. Lakini kazi kubwa pia imefanywa sana, na nichukue fursa hii pia kumshukuru sana Mr. Ghalib, amekuwa mchango mkubwa sana kwetu kama club. Pale ambapo tumekwama wakati wote amekuwa wa kwanza kutunasua, na tumekuwa tukipata kwake ushauri, lakini pia mchango wa kifedha ambao unatufanya leo tufike hapa. Zaidi nichukue fursa hii kumpongeza coach Miguel Gamondi, master, kwa kazi kubwa aliyofanya, it's not easy, lakini pia technical staff yake chini ya assistant coach Musa, lakini pia walimu wote, benchi la ufundi kwa ujumla wake. Kipekee kabisa wachezaji wetu wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha leo tunasherehekea hapa. Mashabiki, wanachama wamekuwa nyuma hii timu kwa muda wote, na kazi yao pia imekuwa ni kuunga mkono timu yetu. Tunawashukuru sana. Nipongeze bodi ya ligi kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Niwapongeze pia NBC ambao ndio wadhamini wakuu wa mashindano haya, wamefanya kazi kubwa sana mpaka leo tunafurahia. Lakini kwa kipekee sifa ziende kwa Azam Media kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kuwafanya Watanzania wote waweze kuangalia mechi zote za ligi mubashara. Kazi kubwa sana. The quality is high. Hey, hey, give me a kiss abo. Kiss abo.
Na kwa kumalizia, umekuwa ni rais ambaye unaongoza kwa vitendo. Msimu huu kama rekodi zangu ziko sawa, umehudhuria mechi zote za ligi. Kama kuna ambayo sikukuona utanikumbusha. Unajigawa vipi? Unawezaje?
Ni kazi kubwa sana, inahitaji dedication ya hali ya juu kufanya hivyo. Nina majukumu yangu ya kazi yangu na majukumu ya familia, lakini nimeweka kipaumbele timu yangu ili upate mafanikio. Ni quote moja ambayo nilipata kutoka kwa Moise Katumbi, rais wa klabu ya TP Mazembe. Aliniambia wakati nikiwa tunazungumza, nikamwambia nimekuona katika mechi zote za Mazembe ambazo wanacheza, nini siri ya hii kitu? Akaniambia kiukweli kuna kitu ambacho ukijui, sio tu mechi na kwenda kila mazoezi ya TP Mazembe. Hii kauli ilinishtua sana, na kwa kweli yale ambayo nayaona akusema nakwenda mechi zote za Yanga ili tufanikiwe kama TP Mazembe, nahitaji kwenda kwenye mazoezi kila siku ili kuhakikisha kwamba timu inakuwa imara. Kwa hiyo hii ya kwenda kwenye mechi ni jambo dogo, nahitaji kwenda kwenye mazoezi kila siku ili kuhakikisha kwamba timu inafikia kwenye malengo makubwa.
Ni faraja kwangu kwa sababu tuseme katika mpira wa Tanzania kwa kupata historia kama hii ambayo ni uzuri wa historia inaishi. Kwa hiyo hata vizazi vitavyokuja baadaye vitakuja kukumbuka kuna mtu ambaye alipita na alifanya mambo haya haya na haya. Kwa hiyo kwangu ni faraja sana.
Naam, wewe ulikuwa umecheza klabu ya Simba kwa miaka mingi sana. Ilikuwa ngumu kiasi gani kwako kuadapt mazingira na kuweza kucheza Yanga?
Amna, mwisho wa siku mimi ni kazi yangu. Mwisho wa siku mimi ni kazi yangu kwa sababu issue ya kusema mimi kutoka Simba kwa muda mrefu nimecheza Simba, sikusema kama mimi kwamba ni sehemu ambayo nimekaa kweli kwa muda mrefu, ni sehemu ambayo tuseme kama nimelelewa, lakini mwisho wa siku ni kazi. Nimefikia hatua ya kuhitaji labda kuendelea na mimi kwa muda ambao umefikia, waliona kama ni muda sahihi wa kuondoka, nimeondoka na nikaja sehemu nyingine ambayo nimepewa pia thamani ya kuendelea kuwepo na nipo na namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwisho wa siku niseme Mungu ndo kila kitu.
Ubingwa unatoa zawadi kwa nani?
Sijakusikia vizuri.
Huu ubingwa unautoa zawadi kwa nani?
Amna, mwisho wa siku ubingwa ni zaidi kwa familia yangu tu, mama yangu mzazi, na nitamani baba yangu angekuwepo kwa sababu nadhani ni timu yake ambayo alikuwa anaipenda, lakini mwisho wa siku baba akatangulia mbele zake. Niseme kwa mama yangu, mwisho wa siku vile vile inabidi iwe zawadi kwa mama yangu mzazi ambaye ndio kila kitu kwangu.
I'm very happy. For me, I must say thank God. I'm very happy for the Wananchi people, for the Tanzanian people, and for all my family, for all the people also, they was with me every day to support me. So I'm really happy.
I can say you can. Do you believe that this is your best season for Yanga, for Wananchi?
I'm sure, but I think next season she will be more better than this season. But I'm really happy because this season it was better than before.
It is not a must, but if you can say, Wananchi asking that Aziz will be here next season.
The truth, I will give always the priority to Yanga. For sure, I know I have so many things they are talking with me, but the priority is Yanga because I can say this true love, I think I will never find somewhere. So for me, I'm positive. And I'm talking with also with the committee. You know, the president is my father. I can tell you true. I trust him. I trust his project. I trust everything he do. So I'm quiet. I can't play football and then talk about if I will stay, if I will not stay. I'm here to work. So for the moment, the season is not finished. I'm doing my job first.
Amekuja msimu huu nakala medali yake bwana Shehe hapa, mtaalamu sana.
Kweli msimu ulikuwa mzuri.
Nashukuru Mungu, ulikuwa mzuri sana.
Hongera sana.
Shukrani sana brother.
Sawa, huyo ni Abu Twalibu Msheri. Bwana, mambo ni mazuri. Kibwana Shomari naye amekuja, alikuwa kwako huyu Kibwana. Bwana Kibwana yeye anaendelea kuweka historia ya kushinda taji jingine na klabu ya Yanga, lakini wao wamekuwa na utani, wale ambao wametokea pale Morogoro wamekuwa na utani mwingi sana. Ubingwa kwanza ni zawadi kwa nani?
Hii ni zawadi kwa wananchi wote ambao wametupa sapoti, haswa mashabiki wa Yanga.
Tuambie, tuibie siri kidogo, mmewezaje wananchi kutoa ubingwa?
Nadhani ni malengo na pia kujituma na kupambana na kufuata maelekezo ya mwalimu, tumeweza kutoa ubingwa.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa kuweza kufikia mafanikio haya. Haikuwa nguvu zetu peke yetu kwa maana ya kuweza kufanya hichi ambacho tumeweza kukifanya. So kikubwa kuna kazi kubwa sana ambazo zinafanyika nyuma ya pazia ambazo watu wengi wanaweza kawa hawafahamu, lakini kuweza kupata mafanikio haya it takes a lot. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea. Kwa hiyo moja kwa moja pongezi kwa uongozi wa Young Africans. Kwanza kwa mdhamini GSM kwa kazi kubwa ambayo amefanya ya kuinvest na kuweza kuona quality ya players na technical bench ambayo iko Yanga. Cha pili, hongera kwa uongozi chini ya Rais Hersi Ali Said, unajua kazi kubwa ambayo ameifanya. Hongera pia kwa uongozi kwa maana ya secretariat chini ya CEO Andre Mtine, watu wamefanya kazi kubwa sana kuweza kufikia hapa ambako tumefika leo. Hongera kwa wachezaji, hongera kwa technical bench, hongera kwa mashabiki ambao wametupa nguvu tangu tunaanza msimu mpaka mwisho huu ambao tunaelekea. So kazi ni kubwa sana ambayo imefanyika. Kuna mambo mengi sana ambayo yanafanyika nyuma ya pazia na watu wanajitoa ili kuhakikisha kwamba wananchi wanafurahi, na ile kazi ambayo amekuwa amefanya leo hii imelipa. Tumeweza kuchukua ubingwa wa tatu mfululizo, ubingwa wa 30, historia kubwa sana ambayo tunaiandika. Tunaamini hatutaishia hapa.
Siku ya pili, mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga walijitokeza kwa wingi katika dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya Supu Day, huku pia wakiushukuru uongozi mzima wa klabu ya Yanga kwa kufanya vizuri kwa msimu wa 2023-24.
Nimetokea Shinyanga, kwa sasa niko hapa Dar es Salaam, nimekuja kuishabikia Yanga.
Umetokea Shinyanga kwa sababu ya mechi ya jana au kwa sababu ya supu ama kwa sababu ya nini?
Nimetokea Shinyanga kwa sababu ya kuja kuliona kombe live.
Yaani ulikuja jana kwenye mechi ya jana?
Nimefika jana na mechi nimeiona na kombe nimeliona na ni supu nimeiona na nimeinywa. Kwa kweli nimekunywa supu.
Umekunywa supu?
Namshukuru sana GSM. GSM oye!
Mimi kimenileta raha tu ndani ya roho, acha kwenye meno. Si unajua Yanga ilivyokuwa tamu, GSM inavyopendezesha. Yaani raha tu.
Umekunywa supu?
Supu nimekunywa.
Nimeshiba na chapati na maji, maana usiseme supu tupu.
Kwa kweli viongozi wa Yanga wana pepo yao special, kwa sababu hivi vitu havijai kutokea Tanzania hii zaidi viongozi wa Yanga. Yaani wanajitahidi, wanasimamia, wanathamini sana mashabiki zao kuliko kitu chochote.
Kama kawaida yao, viongozi na wachezaji wa klabu ya Yanga, wataalamu wa gwaride nchi hii, waliendelea kuliteka jiji la Dar es Salaam kwa kupita mitaa mbalimbali wakiwa na kombe lao.
Kwa kifupi ni kwamba barabara sasa ya Msimbazi imefunga. Barabara ya Msimbazi imefunga na wanaoitawala kwa sasa ni wananchi. Barabara yote ya Msimbazi imefunga na wanaoitawala ni wananchi. Pengine mpaka hapo itakapotoka tangazo lingine kwamba sasa imetosha waondoke, maana kwa sasa bado wamesimama. Burudani zinaendelea tu hapa Msimbazi. Ni maandamano ambayo unaweza kadhani labda alikuwa anaanza uwanja wa Mkapa kuja kuishia Msimbazi, kana kwamba yaendelei tena. Kwa mbali kule namuona Stephane Aziz Ki ameshika kombe. Stephane Aziz Ki akionekana ameshika kombe. Na ndani ya Msimbazi Ali Kamwe, Stephane Aziz Ki wakionekana wameshika kombe lile, mashabiki wakiwa wanamshangilia. Na Skudu Makudubela pia namuona Yao Kwasi. Wakati huo Simba na wenyewe wana kombe lao huku, kameramani wangu anaweza kaonyesha. Sio kinyonge. Sio kinyonge, sio kinyonge. Huu ndio utani wa jadi. Huu ndio utani wa jadi.
Baada ya kuzunguka kwa muda mrefu kwa furaha, gwaride la wananchi Yanga hatimaye likawasili makao makuu ya klabu hiyo yaliyopo Jangwani, huku pia mashabiki na wanachama wakiwa wamejitokeza kwa wingi.
Tuna jukumu kubwa la kuijenga timu yetu msimu ujao. Nataka niwahakikishie kwamba hatutampoteza mchezaji yetu yeyote. Na sio hivyo tu, tutakwenda kuijenga timu yetu ikiwa bora zaidi kuliko ya msimu huu. Na tutakwenda kusaini wachezaji wanaohitajika kutokana na mahitaji ya timu yetu waliokuwa bora zaidi.
Watoto wa Jangwani, Yanga na Afrika, makombe ya kabatini hawawezi kufika, mpira unapigwa chini, magoli uhakika, yani dakika 90 tumewatundika, wanaona donge hao wanyonge, wanaona donge hao wanyonge. Yanga tunaposhinda wanaona donge.
I love you Yanga. Mwah.
Hii ni Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe.